Asante sana wana Zengo, asante sana wana ukuu wa Mwafrika, asante sana Ijue Afrika, wababe wa kivita na historia ya dunia. Lakini ni wazi kwamba nafahamu kwamba mnafahamu wazi ya kwamba tupo katika ulimwengu wa michongo michongo, ulimwengu ambao mambo ya msingi ama ukweli hauzungumzwi, usipokuwa unazungumzwa uongo uongo, katika ulimwengu ambao mambo ya msingi hayafanywi isipokuwa mambo ya kipuzi ndio yamepewa kipaumbele zaidi. Lakini mfahamu ya kwamba uwepo wa vyombo vya habari ulimwenguni sio tu kupashana habari, lakini pia ni kuadaa ulimwengu na kuwafanya watu waendelee kuwa wajinga zaidi, ili wasifahamu ya kwao, wasijifunze ya kwao, ili watu waendelee kuwa wajinga zaidi, kwa sababu ujinga wa mtu mweusi, ujinga wa Mwafrika ndo utajiri wa wazungu. Kuto kujitambua, kuto kujielewa kwa mtu mweusi ndo mafanikio ya mzungu. Lakini kikubwa ni wazi kwamba huko nchini Ukraine, huko nchini Urusi, mambo bado ni mpekeche mpekeche, huko bado watu wanatafutana kwa udi na uvumba. Lakini kikubwa ni kwamba bado kuna vita vikali sana vinaendelea katika mji wa Bakhmut. Mpaka sasa hivi nasema wazi kwamba baadhi ya vikosi vya Ukraine huenda vikawa vimezungukwa. Kwa taarifa ambazo sio rasmi, ni wazi kwamba zaidi ya wanajeshi 10,000 wanakaribia kuzunguka huko na jimbo la Bakhmut. Lakini vile vile ni wazi kwamba maeneo mengine kama Limani bado kipigo cha mbwa koko kinaendelea, lakini bado maeneo mengine kama huko mjini Kherson bado madaraja yameenda kuharibiwa, bado miundombinu imeenda kuharibiwa, bado hali ni tete, mapambano yamekuwa ni makubwa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa taarifa za chini ya carpet, taarifa ya chini kwa chini kwamba sehemu ambayo Ukraine anaenda kuongeza nguvu, sehemu ambayo Marekani na Ukraine anaenda kuongeza nguvu, basi ni sehemu ya jimbo la Melitopol. Melitopol ni moja ya jimbo ambalo pia limepakana zaidi na Kherson. Melitopol inasema kwamba ndo target kubwa ya Ukraine na Marekani na Umoja wa Ulaya, maana ndio wafadhili wakubwa wa vita vya Urusi na Ukraine. Target kubwa sasa ni katika jimbo la Melitopol, jimbo ambalo limepakana na Kherson. Lakini pia fahamuni ya kwamba kama nilivyosema wazi ya mwanzo kwamba sio sehemu yote ya Kherson iko chini ya Ukraine, ni sehemu ndogo sana ya Kherson ndio iko chini ya Ukraine, na asilimia 70 na zaidi ya Kherson iko chini ya vikosi vya Urusi kama inavyoonekana hapo kwenye ramani ambayo nimeweka hapo na zengu, unaweza kaangalia jinsi jimbo la Kherson lilipo na sehemu ambayo iko chini ya vikosi vya Ukraine na sehemu ambayo iko chini ya vikosi vya Urusi, na uniambie mimi ya kwamba ni sehemu gani, ni yupi anamiliki sehemu kubwa zaidi kati ya Urusi na Ukraine. Maana taarifa zimesambaa kote na manyang'ao wamejitahidi kusambaza taarifa kwamba eti 100% ya Kherson iko chini ya Ukraine, kitu ambacho ni uongo uongo, na mpaka baadhi ya vyombo vya habari vikubwa duniani, na sio tu duniani, mpaka vyombo vya habari hapa Tanzania na redio za uchochoroni za michongo michongo wanawaambia watu wa kwamba eti sehemu kubwa ya Kherson iko chini ya uongozi ama ya utawala ya Ukraine, kitu ambacho sio kweli, ni uongo mtupu. Na tunafahamu ya kwamba vita ni propaganda. Vita ni propaganda. Ukishinda propaganda basi umeshinda vita. Lakini mambo mengi ambayo mnayasikia huku mtaani hayapo katika uhalisia. Sehemu kubwa ya mambo ambayo tunayasikia na kuyaona na kuambiwa na vyombo vya magharibi kwa asilimia kubwa ni uongo, ila uhalisia hauko hivyo. Maana watu wengi wanakuwa wafahamu na watu wengi wamekuwa ni wavivu wa kufikiri, sababu kufikiria pia ni kazi ngumu sana. Sio watu wote wenye uwezo kaa chini na kufikiri na kutathmini kwa kina. Na niwaambie wazi ya kwamba hatutakaa tumpate kiongozi mwingine imara na bora zaidi kama Vladimir Putin. Na Vladimir Putin yeye ni mtetezi huyu, na vita vya Urusi na Ukraine, Urusi na Marekani ndo vita ambavyo vinaenda kuamua hatima ya ulimwengu. Na mwezi ambao ni mwezi wa matokeo, mwezi wa 11, mwezi huu wa 11 ni mwezi wa matokeo. Mwezi huu wa 11 mpaka tarehe 30 tutajua zipi ni mbivu, zipi ni mbichi, tutajua wapi panavuja, wapi hapavuji, tutajua nani anasonga mbele na nani anabaki nyuma mwezi huu wa 11. Na ninarudia tena, niwaambia mwanzo wa kwamba mwezi wa 11 ndo utaamua hatima ya vita vya Urusi na Ukraine. Na niwaambia kwamba vita nchini Ukraine havipiganwi tu Kherson Kuna vita Zaporizhzhia huko, kuna vita Melitopol, kuna vita Bakhmut, kuna vita huko Donetsk, kuna vita Luhansk, kuna vita huko Kharkiv. Maana ni kwamba Urusi anashambulia kila engo ya Ukraine, kila engo ya Ukraine anashambulia. Lakini mwezi wa matokeo, Urusi asipofanikiwa, akishindwa kuyatetea maeneo yake, majimbo yake mwezi huu wa 11, basi mwezi wa 12 tutakuwa tunazungumza habari nyingine tofauti kabisa, kwa sababu mwezi pekee ambao umebaki, na ndio maana Zelensky anapambana vibaya mno kwa hiyo kwamba mwezi huu wa 11 anaongeza maeneo au anachukua maeneo zaidi mwezi wa 11. Zelensky asipopata ushindi mwezi huu wa 11, basi tutamsahau mazima. Na Putin ameaminika na anaaminiwa na Warusi wengi. Warusi wengi wana imani na Vladimir Putin ya kwamba Vladimir Putin ndio kiongozi pekee ambaye anaweza akarudisha heshima ya Urusi iliyopotea tangu mwaka 1795. Vladimir Putin anaamini na wananchi kwamba ndio mtu pekee ambaye anaweza akarudisha Russian Empire. Kwa Warusi wengi wamemwamini na wafuasi wengi wamemwamini, Wachina wamemwamini Urusi, India wamemwamini Urusi. Kwa kufeli kwa Urusi, kufeli kwa Putin ni kufeli kwa India, ni kufeli kwa China, ni kufeli kwa mataifa yote kama Irani. Kwa ni wazi kwamba Urusi hataki kufeli hata kidogo. Hata kidogo, hata kidogo. Ndio maana hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba tayari baadhi ya maeneo ulinzi umeendelea kuimarishwa ndani ya Kherson. Ndani ya Kherson ulinzi umeendelea kuimarishwa, na vile vile baadhi ya mamluki mercenaries kutoka Canada, kutoka Uingereza wameendelea kuliwa vichwa kila siku, wanaliwa vichwa kila siku, wanaliwa vichwa. Kwa ni wazi kwamba vita hivi ni vita vikubwa, na sio tu vita vikubwa, ni vita vitakatifu. Na sio tu vita vitakatifu, ni vita ambavyo vinagharimu pesa nyingi sana, ni vita ambavyo vinagharimu umwagaji damu mkubwa sana, ni vita ambavyo vimeigawa dunia katika vipande vipande. Lakini pia hata hivyo mataifa ya Umoja wa Ulaya, Umoja wa Ulaya kuanzia mwezi wa 10 katikati, Umoja wa Ulaya umeanza kupunguza, umepunguza kwa asilimia kubwa misaada kwenda nchini Ukraine vile vile. Lakini vile vile Umoja wa Ulaya umeanza kulegeza vikwazo katika gesi, kulegeza vikwazo katika mafuta, kulegeza vikwazo katika nafaka, umeanza kulegeza vikwazo sababu hali pia Ulaya ni tete. Utakumbuka Uingereza wameshatangaza kufilisika, wameshatangaza kuporomoka kiuchumi Uingereza kwa mara ya kwanza wametangaza. Watu wengi tulidhani ifikapo 2023 ndipo Umoja wa Ulaya ungetangaza kuporomoka kiuchumi, lakini Uingereza imekuwa taifa la kwanza kutangaza kuporomoka kiuchumi. Yote hayo ni Vladimir Putin, mtata huyu jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ambaye alijiunga na KGB mnamo mwaka 1975 mpaka mwaka 1990. Hali bado ni tete, lakini kikubwa zaidi pia kingine tumeshuhudia maandamano ya mashoga yamefanyika huko nchini Taiwan. Mashoga wameandamana Taiwan wakimuunga mkono Volodymyr Zelensky, wakiunga mkono vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Lakini bado ni kimbwembwe, bado mbwai na iwe mbwai, bado watu wanapigana kufa kupona, bado ni mukide mukide, na Marekani bado amevimba, na ndio maana mataifa mengi. Taarifa zingine kubwa ni kwamba rais wa Uturuki Erdogan Tayyip amesema kwamba basi enough is enough, inatosha, inatosha kwa vita ambavyo vinaendelea, kwa maana kwamba amesema atampigia simu, ataongea na Zelensky ndani ya siku mbili hizi tatu kumwambia kwamba akubali waingie mezani wayazungumze. Lakini pia amesema ataongea pia na Vladimir Putin ndani ya siku mbili hizi tatu ya kwamba akubali wakae meza moja wayazungumze ili kuepusha maafa zaidi, sababu wazungu wanamalizana wao kwa wao. Hiyo ni kauli ya Erdogan Tayyip. Na kubwa kuliko nyingine ni wazi kwamba bado Urusi ameendelea kuimarisha ulinzi. Nimeona baadhi ya clip nitaiweka hapa baadaye. Bado Urusi ameendelea kuimarisha ulinzi wake katika maeneo ya Kherson. Bado ulinzi umeimarishwa vibaya mno, na punde si punde basi yajayo sio kwamba yanafurahisha, yajayo yanakuja kutushangaza, hayafurahishi hata kidogo. Yajayo yanakuja kutushangaza, hayafurahishi hata kidogo, kwa maana kwamba Urusi wamejipanga na wamesema wazi kwamba jimbo hilo la Kherson ni sehemu ya Urusi milele. Wanatumia kila aina ya nguvu, hata uchawi, hata kwa ndumba, lakini hawatakaa waliachie. Na mtu yoyote ambaye ameingia ndani ya Kherson, mtu yoyote ambaye ameingia ndani ya Kherson awe ameaga nyumbani kwao vizuri. Kauli ya mtaalam Vladimir Putin na viongozi wake wakina Maria Zakharova ya kwamba mtu yoyote ambaye ameingia ndani ya jimbo la Kherson kinyemela, ameingia kinyemela, awe ameaga nyumbani kwao vizuri. Nje hapo basi, kazi ya Putin ni moja tu, ni kuwasindikiza wahuni wote, ni kuwasindikiza magaidi wote ahera madukani kwa kina Halima huko Nchokono. Ndo kazi ya Putin. Kazi ya kuhukumu ni kazi ya Mungu, lakini kazi ya Vladimir Putin ni kuwasindikiza manyang'au wote, kuwasindikiza wahuni wote, kuwasindikiza magaidi wote ahera madukani kwa kina Halima Nchokono. Kazi ya kuhukumu ni kazi ya Mungu, na mengine ni mengineyo wanazengo, mengine ni mengineyo. Wanasema kwamba wanazengo, kwapa linanuka japo halina kidonda. Kitabu chako cha Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chako pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Tuende tukafahamu mengi kuhusu Afrika, tukafahamu mengi yanayowasibu viongozi wetu, ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, kuishi maisha ya michongo michongo, ili kuepuka kukiachia kizazi mambo ya hovyo hovyo. Na huko nchini Marekani, ukitaka kujua wazi kwamba punde tu baada ya Republican kushinda, ukimya umetawala. Ukimya umetawala sana nchini Marekani katika vyombo vyao, sio BBC, sio Al Jazeera, sio Deutsche Welle, sio CNN, sio ABC, si radio gani huko. Ukimya umetawala punde tu baada ya Republican kushinda, ukimya umetawala. Maana ni kwamba ushindi wa Republican ni hatari sana kwa Democratic. Ushindi wa Republican ni hatari sana kwa Zelensky. Lakini Urusi ameaminiwa, Vladimir Putin ameaminiwa ya kwamba ndo mtu pekee mwenye uwezo wa kurudisha heshima ndani ya Urusi, heshima ambayo ilipotea kwa muda mrefu. Lakini pia vile vile mpakani mwa Belarus na Ukraine, Ukraine anajenga ukuta mkubwa mno. Na pia vile vile Belarus amelalamika kwamba Ukraine ana mega ardhi ya Belarus hivi ninavyoongea hivi sasa. Kwa huenda tukashuhudia pia mvutano na mtafaruko wa hapa na pale kati ya Belarus na Ukraine. Lakini pia vile vile kuna vikosi zaidi ya 80,000 ambao viko ndani ya Belarus, vikosi vya Urusi ambao vinafanya mazoezi, ambao miezi michache ijayo vinaingia tena fronti kwenda kupambana na manyang'au na wahuni waliotumwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Kubwa zaidi kuliko ni kwamba dunia nzima inasema kwamba wakubwa hawa waingie meza moja wakae wayazungumze, lakini Zelensky anaamini kwamba anao uwezo wa kuyakomboa majimbo yake yote. Zelensky hataki mazungumzo na Urusi, anasema kwamba anao uwezo, atapambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba anakomboa kila nchi, kila aina ya punje ya ardhi yake ambayo imechukuliwa na Vladimir Putin. Lakini amesema kwamba sehemu yote hiyo za Polia, Kherson, Melitopol, Luhansk, Donetsk pamoja na Kharkiv ilikuwa ni sehemu ya Urusi miaka 1700. Hiyo ni historia. Kwa Urusi yeye anasema kwamba anapigania kile kilicho chake, hajaingia vitani kiholela holela. Lakini pia hata hivyo vikosi vya Urusi vinajiandaa na msimu wa baridi, ya kwamba hata msimu wa baridi ukifika, basi wataendelea kupambana mwanzo mwisho pasina kumwogopa mtu ama shetani yoyote yule. Watapambana hata msimu wa baridi. Kwa hiyo ukiangalia watu wako busy na huko nchini Kherson, watu wako busy huko Bakhmut, watu wako busy huko Melitopol, watu wako busy huko Luhansk na Donetsk, bado mapambano yanaendelea. Kila siku ya Mungu watu 100, 200 mpaka 300 wanapoteza maisha katika vita vya Urusi na Ukraine. Kila siku ya Mungu watu 100, 150 100, 200 mpaka 300 wanapoteza maisha. Taarifa ambayo sio rasmi, ni wazi kwamba wanajeshi wa Ukraine wanakaribia kuzungukwa huko Bakhmut na kichapo cha mbwa koko bado kinaendelea. Na ili uepuke kuishi maisha michongo michongo, lazima uwe mwepesi sana wa kutafiti taarifa kwa kina kuliko kurupuka, kama sasa unavyoambia kwamba watu oh, Kherson imechukuliwa na Ukraine, kumbe ni sehemu ndogo tu ya Kherson ndio iko na Ukraine, sehemu kubwa ya Kherson iko chini ya Urusi. Mambo ya michongo michongo, ulimwengu wa uongo uongo, ukweli hauzungumzwi, unazungumza uongo ili kuwachanganya watu. Yangu mimi ni hayo wanazengo, sina mengine, basi mengine ni mengineyo. Kwapa linanuka lakini halina kidonda. Santiago, upande wa kanda ya Ziwa, waambie wenzako kwamba Marekani ni taifa kubwa yenye nguvu duniani, lakini Marekani hawezi kuisaidia dunia kwa sababu hata wao wenyewe pia wana changamoto nyingi sana, nyingi sana zinawakumba. Lakini pia ushindi wa Republican ni ushindi wa wale wote ambao wapenda haki, wale wote ambao hawapendi maisha ya kuungaunga, kwa sababu Republican wanashinikiza Zelensky akubali kuingia meza moja waongee wamalize. Nje ya hapo Zelensky akigoma tu kuingia meza moja kuongea amalize, maana na misaada pia inakuwa imeishia hapo. Yangu ni hayo, mengine ni mengineyo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine unasema wanazengo ni makombola na mabomu.